Hajala, anataka chakula, ametoroka. Naona mtoto anamtafuta mama yake, yaani mtoto analia sana,
Baba, niambie, nielekeze baba, ikibidi unipe mtu niende naye, lakini siwezi kuhimili kumwona yule mtoto nikiwa peke yangu, maana nilishazika. Lakini alikufa kifo cha maajabu sana. Nilikuta maiti yake ikiwa kitandani, imeletwa na maaskari na mamangu mzazi na jirani mmoja ndio walioielekeza polisi, wakaweka kwenye kitanda changu, akiwemo askari Ima, ndo ana ushuhuda huu, ndo waliobeba maiti ya mwanangu kuileta humo ndani.
analia sana. Naomba mashemasi, chukueni huyu mama nisogee hapo kwenye kiti atapata kukaa nje. Msaidieni. Mimi ndio maana siwapendi wachawi. Usiende vizuri, unaweza huyo roho yake ni ndogo, nimemwona. Yaani hawezi kuhimili. Bwana asifiwe. Naomba kesho msikose. Kesho. Maana mimi hapa kweli zimewaka TV ambazo binafsi zimenichanganya, kwa sababu kuna mambo yanaonekana hapa mazito ya kutisha. Sema tu mmekuwa mkitumiwa na shetani kuniharibia foleni. Yaani kuna watu sasa hivi wanakuja wamebeba mapepo kuja kuharibu foleni. Muda si mrefu itabidi nifunge foleni, niache kwanza. Nimuombe Mungu hata miezi mitatu itaendelea. Muda wote foleni nitasitisha kabisa. Tuanze tu kukutana kwenye ibada, kwenye ibada. Yaani nataka nifunge mazungumzo na watu miezi mitatu. Ambao wana madeko watahama kanisa wahame.